Hiyo video ambayo umeiona hapo ni mfano wa Uber driving, yani Uber driving au Lyft driving. Hizo ni kazi ambazo wewe unaweza ukafanya wewe kijana ukapata some extra money kama wewe ni mwanafunzi au kama wewe ni mvivu wa kufanya makazi ya 8 hours na masaa 12. Nafikiri hiyo kazi inaweza kukusaidia wewe ukapata baadhi ya hela ambazo zinaweza kukusaidia katika mambo yako ya kawaida ya nyumbani. Hata pesa ambazo unazohitaji inaweza kufika kulingana na uwezo wako wewe wa kuendesha. Mimi ni mvivu wa kuendesha, so siwezi nikafanya kazi kama hiyo. Naweza nikafanya, lakini siwezi nika consider hiyo kazi kuwa kama kazi yangu ambayo ni main job. Lakini kwa wewe ambayo una enjoy ku drive, nafikiri Uber ni kama truck, lakini wewe utakuwa unatumia gari yako ambazo ni gari ndogo ambazo utakuwa unatumia kuendesha watu maeneo mbalimbali. Unaweza ukamchukua mtu ukampeleka kazini au ukamchukua mtu ukampeleka nyumbani au sehemu yoyote ile ambaye anayokwenda. Inafanyikaje hii kazi? Uta apply kwenye app zao ambazo ni app ambazo zipo online. Application yako ikiwa approved, baada ya kuangalia kama una driving license, gari yako ina insurance na gari yako imekamilika, utakuwa approved na watakupatia kadi na watakupatia kale kastika ambako utaweka kwenye gari yako ili ujulikane wewe ni driver au wewe unafanya hiyo kazi. Kwa hiyo zinavyofanyika hizi kazi ni unazifanya through app. Ile app mtu ana request ride, wewe una click unakubali kulingana na hela ambazo yeye atakuwa amekupa. Kwa hiyo mtu anaweza kukupa $2, anaweza kukupa $5, anaweza kukupa $10 au akakupa hela zaidi ya hizo ambazo nimetaja hapo. Hapo nimekupa tu mfano, lakini hivyo ndivyo unavyopata pesa zako. So akisha request, ata request na pesa zake kuikubali, zile pesa ambazo umeona pale ndo zitakazoingia kwenye benki yako au kwenye kadi ambayo hizo app zitakupatia. Ikiwa hutaki kadi, unaweza ukaweka kadi zako za benki pale, na kila pesa ambazo utakuwa unazipata zitakuwa zinaingia directly kwenye benki yako account. Nilikuwa naifanya na experience na hiyo kazi, ni kazi nzuri if you enjoy driving. Nafikiri hiyo kazi ni kazi nzuri kwako. Utakuwa na spend most of the time barabarani.